Mwanadamu umpe nini ili aweze kutulia? Kuna watu ambao walisema nikipata cheo nitatulia, nitakuwa mwaminifu, lakini walivyopata cheo hawakutulia na hawakuwa waaminifu. Kuna watu ambao walisema kwamba nikipata pesa tu nitatulia, ni kama nitaendelea vizuri zaidi, lakini walivyopata pesa hawakutulia. Kuna watu ambao walivisemea vitu vingi sana ambavyo walivisema ama kuvinena ya kwamba wakiona hivyo watatulia, lakini bado hawakutulia. Kuna watu ambao walisema kwamba nikioa tu tamaa ya zinaa itaisha, nitatulia na mke mmoja tu, lakini walivyokuja na kuwa na huyo mke, bado huyo mke hakutosha. Kwa hivyo watu ambao waliua watu Oktoba, waliua wapate cheo, lakini bado wamepata cheo, lakini bado hakitoshi. Kuna watu ambao walifanya mabaya mengi na namna nyingi mbaya ovu, lakini bado mioyo yao haikutulia, bado hawakuendelea vizuri. Lakini katika yote tunafundishwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa tayari kufanya ubaya wa kila namna ili apate cheo, anakuwa tayari kufanya uchafu wa kila namna, anakuwa tayari kufanya, anakuwa tayari kunywa mipombe, kuvuta misigara, kufanya umaraya, kufanya uchafu wa kila namna, lakini bado moyo wa mwanadamu, moyo wake bado hautulii, bado unaona kila siku anavyozidi kuhangaika ndivyo mahangaiko yanavyokuwa makubwa na mengi sana kwenye maisha yake. Tunajifunza nini katika yote haya? Tunajifunza kwamba dawa ya mtu, dawa yani mwanadamu anachokihitaji ni Mungu tu, ni Mungu tu, awe na vichache awe na vingi. Sina maana kwamba kuwa na fedha nyingi ni dhambi, ni vibaya, sio vibaya, ni vizuri. Ila nilichojua, nilichojifunza sana hapa duniani, iwe kijana, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni binti, akikosa mwanadamu kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, anahitaji Mungu tu. Akisha kuona huyo Mungu ambaye Mungu huyo anakuwa utoshelevu katika kile anachokuwa nacho, kichache ama kingi kinatosha. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba wana wa Israeli walivyotoka kwenda kuokota ile mana, nasema kwamba aliokota vichache hakupungukiwa, aliokota vingi, yani aliokota vingi ni kama yani kama kwamba yani kila mtu yani anasema aliyepokea vichache. Sasa nimesahau kidogo hilo andiko, lakini kwamba waliokota vichache hakupungukiwa, si nini, aliokota vingi hakuzidi. Maandiko yanasema kwamba Mungu anawaambia wana kwamba mguu wako haukuchakaa, viatu havikuchakaa. Tujifunze nini? Mwanadamu kwenye maisha yake, kwenye maisha yetu tunamhitaji Mungu tu. Kijana, mama yote, tukikosa mbadala uitwao neno la Mungu, utoka nao na neno la Mungu, lazima utafanya mabaya tu. Unahitaji Mungu kwenye maisha yako, unahitaji Mungu kwenye mama wako, ujana wako, ubinti wako, ubaba wako, maisha yako yanahitaji Mungu tu. Ambe Mungu ni uongozi bora, ni uongozi sahihi wa mwanadamu, ambao mwanadamu yeyote akiwa nao, akiufuata huo, hata kuja kujutia kwa namna yoyote ile. Lakini mambo yote sawa na Sulemani alivyosema kwamba mambo yote ni upepo, ni ubatili. Anasema hakuna kinachopita kwa mwanadamu isipokuwa kula na kunywa na kujiburudisha katika mambo mema. Unahitaji jambo hili tu. Bila Mungu duniani, usipofanya mema utafanya mabaya. Okay, unahitaji Mungu kwenye maisha yako, unahitaji wokovu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Mungu sana awe kiongozi wa kweli. Lakini nje na hapo, lazima dunia itakuburuza tu, hiyo unataka ama hutaki. Mwanadamu anahitaji Mungu tu. Hakuna pesa, hakuna zinaa, hakuna mke, hakuna mchumba, hakuna mpenzi, hakuna hani anayetosha, hakuna habu, hakuna husband, hakuna my wife anaweza katosha.
Anaweza katosha ni Mungu tu. Asante sana kwa kunisikiza. Karibu tena kwa wakati mwingine. Amen.